Alright, mambo vipi wewe ambaye sasa hivi unanisikiliza ama kutazama kila kitu ambacho tumekuwa tukikudondoshia kupitia ukurasa huu wa YouTube channel yako ya Planta Media. Natambua kila siku unaweza kukaa kwenye mbanga mbalimbali ambazo unazunguka. So unakosa time ya kuweza kupitia mitandao ya kijamii ama kuweza kukaa chini na kupata mambo mbalimbali. So Planta Media tumeamua kusimplify maisha na tunakuletea habari zote ambazo zimeendelea kuteka sekta nzima ya burudani hapa hapa tu kupitia ukurasa wako huu wa YouTube channel yako ya Planta Media. So cha msingi tu niweze kusubscribe, lakini vile vile kuweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapo nazungumzia ni @PlantaMedia. Hapo ni kupitia ukurasa wa Facebook, lakini vile vile kupitia Facebook. Hapo ndipo utapata habari mbalimbali ambazo mwishoni tutakuja kutolea zote kupitia hapa hapa upande huu wa YouTube channel yetu hii ya Planta Media. So hivi karibuni umesikia mambo mengi sana ambayo Konde Boy amekuwa akiyafanya, na hii yote ni baada ya kutoka kwenye label WCB. Tukimzungumzia Konde Boy sasa hivi tunaamini ni jeshi kubwa sana, kwa sababu tayari ana mambo mengi ambayo ameyafanya, lakini vile vile ana pesa nyingi sana ambazo ameziwekeza ama alikuwa nazo baada tu kutoka kwenye label WCB. Ndio tumeona matunda ambayo aliyapata tu kwenye record label hiyo WCB. Hii yote inawezekana kwa sababu ya muziki wake, kazi zake, juhudi zake ambazo yeye amekuwa akizifanya. Ndio maana tumeendelea kila siku kumuona Harmonize anakuwa mkubwa zaidi kutokana tu na vile ambavyo tayari anavyoonyesha kupitia jamii ambayo inamzunguka. Nachoweza kusema Konde Boy amekuwa ni mwanamuziki ama amekuwa ni kijana ambaye vile vile ameendelea kutoa ajira nyingi sana kwa vijana mbalimbali ambao wamekuwa wakimzunguka. Lakini hii ni ajira kubwa sana kwa taifa, kwa sababu tayari tunatamani kwamba Tanzania yote iweze kuwa Tanzania yenye watu wenye pesa nyingi zaidi, na hivi ndivyo ambavyo tunashirikiana. Nazungumzia mtu ukipata kidogo unamsaidia mwenzio. So Konde Boy vile vile ameonyesha jinsi gani amekuwa na moyo wa kujitolea, hasa kupitia mambo mbalimbali ambayo yeye ameona kuyaweza na kuwapa watu biashara ama ajira waweze kuifanya. Tumeona Konde Gang imekuwa na watu wengi zaidi, kuna manager, kuna ma DJ, kuna watu wengi zaidi ambao wamesimama ndani ya Konde Gang, ambao vile vile hii ni ajira ambayo wameipata kupitia tu muziki ambao tayari Harmonize amekuwa akiufanya. Lakini vile vile Harmonize hivi karibuni kupitia ukurasa wake Instagram, nazungumzia siku hii ya leo, alipost kitu kikionyesha kama ni gari fulani hivi ambalo limeandikwa kama Konde Boy, lakini gari hili lilikuwa na utofauti. Hili gari lilikuwa limechora picha ambayo inaambatanisha ni kama mgahawa fulani hivi ambao utakuwa unapita kimtaa. Lakini vile vile Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliambatanisha na maneno ya kuelezea kwamba katika mgahawa huu utakuwa unapita maeneo mbalimbali hususan hapa Tanzania, na hapa itakuwa mainly maeneo ya Dar es Salaam, then baadaye labda mambo yakikaa safi inaweza ikapita hadi mikoa mbalimbali ambayo tayari atakuwa na uwezo wa kuweza kupitisha mgahawa. So hii ni kitu kikubwa sana ambacho tayari Harmonize ameamua kukifanya. Tumeona kwa sababu ndani ya mgahawa huu kutakuwa na watu wengi ambao watapata ajira, na hii inawezekana ndio ikawa ndo sababu kubwa sana rais wa awamu hii ya tano ameamua kushikamana na kijana huyu, kwa sababu tayari amekuwa ni kijana ambaye anapambana, lakini vile vile ni kijana ambaye sio mchoyo, kwa sababu kila kitu ambacho yeye amekuwa akikipata vile vile anaendelea kusambaza kwa wenzie. So tumeona hata mashabiki wa Harmonize wameendelea kufurahishwa na kitendo ambacho Harmonize amekuwa kikifanya. So kwa upande mwingine unaweza kuona Diamond Platnumz anatumia nguvu nyingi au nguvu kubwa sana kumwangusha kijana huyu, lakini ukija kuangalia kijana huyu ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana na vizuri tangia ametoka kwenye lebo ya WCB. Ingekuwa anafanya vitu ambavyo vinaangusha jamii ama ni vitu ambavyo sio vizuri, angalau tungesema kwamba tayari kijana huyu amemsaliti Diamond Platnumz. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia kwa makini, Harmonize amekuwa ni msanii ama ameendelea kushikilia jina Diamond Platnumz kama icon yake katika mziki, lakini vile vile katika maisha, kutokana tu na vile ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaonekana kabisa vinafanania tayari na vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufanya. So Harmonize ama Konde Boy na Konde Gang yake wamekuwa ni kitu au ni kampuni ambayo inafanya vitu vikubwa zaidi, na tunategemea mambo makubwa zaidi inawezekana kufanyika kutoka kwa Konde Boy. Lakini sasa hivi kwa sababu tunafahamu tayari Diamond Platnumz, lakini vile vile na Harmonize, ama naweza nikasema tayari kuna mashabiki ya mashabiki team Diamond, lakini vile vile ni team Harmonize. So chochote ambacho Harmonize anakianzisha, chochote ambacho Diamond Platnumz atakuwa anakifanya sasa hivi kita face challenge kubwa zaidi, na challenge hii itakuwa kutokana na mashabiki, kwa sababu tayari Harmonize amekuwa na haters wengi sana wanaomzunguka, na haters hao na wote wanatoka upande wa Diamond Platnumz ambao hawajapenda ama hawakuridhika na Harmonize kuweza kuondoka kwenye record label hiyo ya WCB. So yeye kama msanii ni njia yake ama ni uwezo wake wewe sasa kuanza kupambania kombe katika ulishindanisha game hili lote la mziki na kufanya mziki wetu uendelee kwa mbele, lakini vile vile kazi zake, pesa zake ziweze kuwa maintained katika kile kitu ambacho yeye atakuwa anakifanya kuanzia saa hii. Na kupitia Konde Boy hapa ndipo ule msemo ambao unasema kila mwanaume ambaye amefanikiwa basi kuna mwanamke nyuma yake, na hii ipo wazi kabisa. Baada tu ya Konde Boy kuweza kufunga ndoa na mwanadada yake almaarufu kama Sarah TZ, tumeona mabadiliko mengi sana ambayo yametokea katika familia yake, katika biashara yake, uchumi wake, kutokana tu tayari ana mtu ambaye anamsaidia, ana mtu ambaye anamuelekeza mambo fulani fulani ambayo ameweza kuyafanya. Ndio maana tumeona sasa hivi Harmonize vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya, mke wake amekuwa akitia mkono wa nguvu sana, na hiyo yote ni kuonesha support, ni kuonesha love, kwa sababu tayari Kama Sarah angekuwa toi support kubwa sana kwa Harmonize, tusingeweza kuona vitu vikubwa kama hivi tayari ambavyo amefanya, kwa sababu tayari tumeona Harmonize amefanya vitu vikubwa sana, ukiachana na Konde Gang ambayo ndio support ambayo inampa yeye kama managers, kama ma DJ na watu wengine kwa ajili ya ushauri, hata pesa kiasi fulani, lakini vile vile mke amekuwa ameplay part kubwa sana, sio kipesa, sio kimawazo, lakini vile vile kushiriki na kuendelea kushow kwamba anampenda na kuendelea kuisupport kile kitu ambacho yeye anampenda. Na speaking about ndoa hii ya Harmonize na Sarah, imeendelea kuonekana ni ndoa ambayo kila siku inakuwa inapendezwa au kuongeza mashabiki wengi zaidi, na hichi ndio kitu ambacho yeye kama fan ama kama mwanamuziki ilibidi aendelee kukikuza. Watu wengi waliamini wasanii wakioa ama mwanamke akiolewa kama yeye ni msanii anakuwa anapoteza fan base kubwa sana, kwa sababu tayari anakuwa amewaangusha wale mabachelor aka mabaharia ambao wako pembeni. So imeonekana tofauti kwa Harmonize. Harmonize ameoa, lakini bado ameendelea kuonekana ndoa yake imekuwa kila siku ikiwa na mambo mapya, na mambo haya mengi yamekuwa mazuri, lakini vile vile tuli expect mambo mengi ambayo Harmonize angeyafanya labda yangekuwa kiwazi zaidi, kimtandao zaidi, kama vile tunavyomuona mabodyguard kwa wingi na mambo mengi, lakini mahusiano yao, ndoa yao wameifanya siri kidogo, na hii yote ndio imewafanya wao waweze kuwa kikubwa zaidi na kuishi kwa upendo na amani. So Harmonize na Sarah, hii imekuwa sio tu ndoa, imekuwa ni taasisi ambayo vile vile imebarikiwa na kufanya mambo makubwa zaidi. Ndio maana kila siku tunaona Harmonize amekuwa akifanya vitu vizuri zaidi. Lakini vile vile kupitia ukurasa wake Instagram, msanii huyo Harmonize alionyesha video ambayo akiwa yeye ana celebrate birthday ya mwigizaji, lakini vile vile mtangazaji, lakini vile vile tumeona amefanya mambo makubwa zaidi ndani ya nchi hii ya Tanzania, lakini bado alikuwa na mke wake. So vile vile imeonekana kwamba amekuwa na mke wake bega kwa bega sehemu nyingi sana ambazo yeye amekuwa akifanya, na hii yote inaendelea ni kushow love na kuonesha kwamba yeye na mke wake wapo imara. Lakini vile director Kenny ambaye yuko chini ya Zoom Production, nikizungumzia Zoom Production, hii ni production ambayo inachukuaga nyimbo za wasanii, ina shoot video za wasanii, lakini vile vile ina shoot hata movie mbalimbali za waigizaji ambao wanafanya mambo yao hapa Tanzania. So Zoom Production imekuja kwa nguvu zaidi baada ya kuona kwamba iliweza kuzinduliwa na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini vile vile na Harmonize hapo awali alivyokuwa ndani ya record label ya WCB. Hii ndio biashara ambayo Diamond Platnumz na Harmonize wamekuwa nayo kwa pamoja baada ya Harmonize kuwa na record label ya WCB. Haijatambulika mpaka sasa hivi baada ya Harmonize kutoka record label ya WCB share zao zitaendaje, lakini tumeona Harmonize ameendelea kusupport vijana wake, ameendelea kuishi na upendo na vijana wake, na siku ile ya jana ilikuwa ni birthday ya director huyo ambaye ana maarufu kama Kenny, ambaye amefanya ngoma nyingi sana za wasanii wengi, na hiyo ndio imempa yeye kigezo vile vile cha kuweza kuwania tuzo mbalimbali kama best, nazungumzia best video director katika Afrima Award. So nafasi nyingine kwa Kenny ni yeye kuweza kuitumia, kwa sababu tayari tumeona watu wengi ambao wamekuwa karibu na watu maarufu wamefanikiwa. So tumeona wapiga picha wengi sana wa Diamond Platnumz walifanikiwa. So watu wengi ambao wamekuwa karibu na Diamond ama karibu na msanii yoyote vile vile wameweza kufanikiwa. So director Kenny alikuwa na birthday party yake siku ya jana, na birthday party hiyo amefanyiwa na Harmonize. So Harmonize ni kitendo ambacho amekifanya kizuri kwa kijana wake ambaye amekuwa amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu ameendelea kukuza production hiyo na amefanya production hiyo kuwa na pesa mingi sana. Ukizungumzia wasanii ambao tayari video zao vimefanyika chini ya director Kenny, naweza nikasema Moyo Vanessa Mdee, zimefanyika nyimbo ya Fire Diamond Platnumz, nyimbo nyingi za Harmonize zimefanyika na nyimbo nyingi sana ndani ya label ya WCB zimefanyika chini ya director Kenny. So ni director mkubwa sana Tanzania, lakini vile vile nje ya Tanzania, ndio maana anaendelea kupanda chart kila siku. Lakini Diamond Platnumz ambaye vile vile naweza nikasema director Kenny ni kijana wake, kwa sababu hawa wawili wote namzungumzia Harmonize na Diamond Platnumz wanamiliki rekodi hiyo ya Zoom Production ambayo inafanya kushoot video mbalimbali za wasanii, lakini vile vile maigizo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Diamond Platnumz hajaweza kumuishi chochote kijana huyu, na inasemekana tu Diamond Platnumz ameisusia Zoom Production baada ya kutoka kwenye record label hiyo ya WCB. Nazungumzia baada ya Harmonize msanii wake kutoka kwenye record label hiyo ya WCB. Kidesign fulani Diamond Platnumz anataka kabisa kuachana na hiyo shughuli nzima ya Zoom Production. Zoom Production tunaona Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana na tayari amekuwa na fan base kubwa sana, nazungumzia ndani na nje Tanzania, na fan base yake imekuwa sio tu kwa watangazaji, watu mbalimbali, lakini vile vile watu maarufu na wanamuziki. So watu wengi sana wakiona kupitia ngoma zake anatumia Zoom Production kupitia kushoot ngoma zake, watakuwa wanatamani sana kupata hiyo service. So kama Diamond Platnumz ataachana na Zoom Production na kumwachia Harmonize, Zoom Production inaweza ikayumba kidogo, sababu tayari Diamond Platnumz kuna ngoma zake zitakuwa tena hazioneshwi na Zoom Production. So hii itakuwa ni hatari kubwa sana kwa Harmonize, kwa sababu atakuwa na kazi kubwa sana kuweza kuinua Zoom Production yeye kama Diamond Platnumz atatoa share zake katika Zoom Production. Lakini vile vile kwa upande mwingine hii inaweza ikampa kiki Harmonize kuendelea kufanya ngoma nyingi sana na kuendelea kumpa Zoom Production apate nafasi kubwa sana ya kuweza kuwa kitaifa, kwa sababu tayari atakuwa yeye ndo mwenye nafasi pekee ya kuweza kuimiliki hiyo Zoom Production na kuwa ya kwake yeye peke yake. So speaking of Diamond Platnumz na Harmonize, kuna mikataba mingi sana ambayo wawili hao walikuwa nayo pale Harmonize alivyokuwa ndani ya record label ya WCB, na mpaka sasa hii haijatambulika. Mikataba hiyo inaweza ikabaki kwa Harmonize, inaweza ikabaki kwa Diamond Platnumz, ama biashara zinaweza zikavunjika then wakagawana profit ambayo watakuwa wameipata. So mambo ni mengi sana ambayo wawili hao wamekuwa wakiyafanya. Tunategemea vitu vingi zaidi vinaweza vikatokea siku za baadaye, kwa sababu tayari tunaamini Diamond Platnumz ametangaza vita, na vita ambayo tayari ameanzisha inaweza ikawa ni vita vikubwa zaidi, kwa sababu kama wawili hao watakuwa hawawezi kuongea, wawili hao watakuwa hawawezi kukaa chini na kupanga mambo, vitu vingi sana au biashara nyingi sana zinaweza zisiende vizuri kama vile vilivyokuwa zamani, kwa sababu tayari hakutakuwa na mawasiliano mazuri baina yao. Namzungumzia Diamond Platnumz na msanii wake zamani Harmonize. Naweza nikasema Harmonize amekuja na njaa kubwa zaidi, na maana tunaona vitu vingi sana ameamua kuvifanya sasa hivi baada ya kutoka kwenye record label ya WCB. So tunaamini hata mgahawa huu ambao yeye ameuanzisha ni biashara nzuri sana ya chakula ambayo inaweza ikampatia pesa mingi sana yeye kama msanii Harmonize. So tunategemea vingi sana kuviona ndani ya mwaka huu 2019, kwa sababu tayari Harmonize ameonyesha uwezo wake na pesa zake ambazo yeye amekuwa nazo. So stick na sisi Planta Media, hapa ndipo tutapokujulisha zote ambazo zitakuwa zikiendelea, lakini cha msingi ni wewe kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu na kuweza kugonga kengele ili wewe ndio uwe wa kwanza kupata updates zote kutoka hapa Planta Media. Asante.